Nilikuwa Nairobi, tukatoa taarifa kwa vyombo vya habari kule pamoja na waziri mwenzangu Dr. Amina Mohamed. Lakini kabla sijaenda Nairobi, waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa kimataifa Dr. Mohamed alikuja hapa Tanzania tarehe 14. Alileta ujumbe maalum kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta kwa rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Lakini pia tulikuwa na mazungumzo ya awali kuhusu utekelezaji wa maamuzi yaliyofanywa na viongozi wetu. Baada ya mazungumzo ya awali tulikubaliana kwamba mimi niende tuanzie kule Nairobi, kwa sababu siku inayofuata mwenzangu alikuwa na majukumu ya kuzika baadhi ya viongozi ambao wamekutwa na mauti hivi karibuni, na nafasi iliyopatikana ilikuwa jana mchana. Tukatoa taarifa ya pamoja kwenye vyombo vya habari vya kule. Tuna imani kabisa kwamba kitendo cha wakuu wetu wa nchi mbili kukubaliana kuondoa tofauti katika sekta ya biashara, ambayo ni moja ya maeneo muhimu ya ushirikiano wa jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, ni kitendo cha urafiki, ujirani na ushirikiano. Kenya na Tanzania ni waanzilishi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na katika ushirikiano vitu muhimu ni biashara, kwamba mtaondoa vikwazo, pasiwe na vikwazo vya biashara. La pili katika ushirikiano ni kutoa fursa kwa vipaji mbalimbali vya rasilimali watu kuweza kutembeleana na kuweza kufanya kazi. Kingine ni kwamba rasilimali ziweze kupata fursa ya kuwekezwa katika nchi zetu hizi. Kwa hivyo hapa katikati ilipotokea kwamba tumewekeana vikwazo vya biashara, hiyo ilikuwa ni kinyume cha taratibu zetu za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Baada ya kuzungumza, viongozi wetu walituagiza kwamba tukutane, tutekeleze na tutangaze kwamba vikwazo hivyo vimeondolewa mara moja. Lakini pia tumekubaliana kwamba ili kuepuka na matatizo yanayofanana na hili la hii miezi ya karibuni ya kuwekeana vikwazo ambayo inaweza kuleta kutokuelewana na kuvuruga utaratibu wetu wa forodha, ni vizuri tukaunda kamati ya pamoja ambayo itasimamiwa na mawaziri wa nchi za nje na wajumbe wake watakuwa mawaziri wa wizara mbalimbali zinazokuwa mstari wa mbele katika ushirikiano kama vile biashara, fedha, kilimo, miundombinu. Endapo kutakuwa na matatizo yoyote yanajitokeza, tuweze kukaa pamoja na kuyatatua haraka kabla hatujafikia hatua ambayo tulikuwa tumefikia hivi karibuni ya sintofahamu na kuwekeana vikwazo, huyu anaweka vikwazo na huyu anaweka vikwazo, kwa sababu hatimaye tutakwaza kabisa misingi ya ushirikiano. Lakini pia tumekubaliana kwamba hata kabla matatizo kama hayo hayajaletwa kwenye vikao hivyo, sisi mawaziri wawili wa nchi za nje tuwe na mfumo wa mawasiliano ya karibu. Kwa lugha nyingine tunasema kama hotline. Kama kuna tatizo lolote linajitokeza kati ya nchi zetu mbili, tuweze kulikabili kwa haraka na kuchukua hatua za kuzuia au kutatua mara moja. Hii ni katika dhamira nzuri ya urafiki, Udugu, ujirani mwema kati ya Tanzania na Kenya. Na tunadhani hili la leo ambalo tunawatangazia litaendeleza uhusiano wetu kati ya nchi mbili na kuleta maslahi mapana zaidi kwa jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Biashara huwa inakuwa mikononi mwa wafanya biashara, yani sekta binafsi. Wale wanapeleka bidhaa, kwa mfano unga wa ngano ni wakina Bakhresa, Azam, halafu LPG yani gesi ya kupikia, nadhani kuna kampuni zaidi ya moja ambazo zinapeleka kule. Sasa inawezekana kukawa na tofauti, na awali wenzetu wa Kenya walikuwa wamesema viwango vya bidhaa hizo vilikuwa chini ya vile inavyotakiwa iwe, lakini ni kitu ambacho tuliwahakikishia kwamba viwango vya unga na gesi hiyo sio kwamba inatengenezwa hapa, sio gesi ya Mtwara, ni gesi inatoka nje na viwango vyake ni vya kimataifa kabisa. Kwa hivyo wenzetu wafanyabiashara walitengeneza hoja hizo, lakini baada ya mazungumzo na sisi tumeridhiana, kama nilivyoeleza, tumezungumza na waziri mwenzangu, alafu wizara husika nazo zimezungumza, wameona kwamba hilo tatizo la viwango vya bidhaa hizo vinakidhi kabisa mahitaji ya kimataifa na mahitaji na viwango vya Kenya. Kwa hivyo hilo limetatuliwa. Na kwa bidhaa kutoka Kenya kwa kweli haikuwa ni swala la viwango, ilikuwa na sisi kama kurudisha tu hatua ili tupate nafasi ya mazungumzo na bahati nzuri imekubalika. Na wakati fulani katika masuala haya ya biashara wanaanza wafanyabiashara, alafu serikali inavutwa, lakini pia tuna taratibu zetu za Afrika Mashariki, na sisi tuna Bureau of Standards na wenzetu wana Bureau of Standards kule. Tumeridhika kwamba bidhaa hizi zina viwango vya kutosha kabisa. Ukifungua Blue Band nadhani iko sahihi tu, na wenzetu wa unga wa Azam kwa kweli ni wa kimataifa, ndio unga huo huo unaokwenda sio tu Afrika Mashariki lakini hata Afrika ya Kati. Azam ana viwanda sasa hivi Msumbiji, anapeleka unga Afrika Kusini, anapeleka unga Zimbabwe, anapeleka unga Kongo, anapeleka unga Uganda. Kwa hivi tumekubaliana na kila mmoja ameridhika kwamba viwango hivyo viko sahihi. Na swala la sigara ambalo limetajwa, nadhani litatafutiwa utaratibu wa ndani ili nalo hatimaye liweze kutafutiwa ufumbuzi pamoja na bidhaa nyingine. Lakini lazima tufahamu hivi, Tanzania imebeba nyuma yake nchi sita kibiashara. Asilimia 95 ya biashara sio tu za Tanzania, na Malawi, Zambia, Rwanda, Burundi, Kongo na hata Zimbabwe zinapitia Tanzania. Na nchi hizo nilizozitaja hazina bandari. Sisi ndio wenye bandari. Uganda nayo haina bandari, lakini iko karibu, inaweza ikatumia bandari ya Mombasa, lakini nao wanatarajia kutumia bandari ya Dar es Salaam. Sasa hapa katikati tulikuwa na matatizo katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Kulikuwa na ucheleweshaji, wala hatuoni aibu. Kulikuwa na masuala ya rushwa rushwa, kulikuwa na masuala ya udanganyifu danganyifu, na ikabidi rais wetu huyu katika hii awamu ya tano, kitu cha kwanza kurekebisha na kusafisha ilikuwa ni bandari ya Dar es Salaam.
Na vyombo muhimu vinavyohusiana na biashara kama TRA, kama vituo mbalimbali. Huko nyuma tulikuwa na vituo karibu 20 kati ya hapa na Rwanda au na Burundi. Sasa hivi tumeviondoa, tumehakikisha kwamba inabakia vitatu. Kwa hivyo ni vitu kama hivyo vilikuwa vinachelewesha na wakati mwingine vinaleta kutokuelewana, na watu wakawa wanaona kama sisi tunachelewesha bidhaa kati ya majirani zetu. Hatua ambazo zinaendelea mpaka sasa ni kuhakikisha kwamba bandari yetu ya Dar es Salaam na hata bandari ya Tanga kwa kiwango fulani zinatengenezwa na kupangwa ili visiwe vikwazo kwa biashara ya nchi ambazo ziko nyuma yetu na hazina bandari. Jingine ambalo mnalifahamu kabisa ni swala zima la mambo ya kodi. Tumerekebisha kodi, ukusanyaji wa kodi, ukwepaji wa kodi, tumeingiza mfumo ambao kutakuwa na uwazi zaidi, kutakuwa na uwajibikaji zaidi. Na hili kurekebisha masuala haya lazima kutakuwa na interruption ya namna fulani. Lakini dhamira ni kuhakikisha kwamba biashara inafanyika kwa uwazi, kwa ufanisi na uweledi wa hali ya juu. Sasa katika marekebisho haya imeonekana kwamba kumekuwa labda na hatua ambazo zimechelewesha bidhaa na hivi, kuna mambo ya transit, kuna mambo ya dry docking. Ni katika awamu hii kuhakikisha kwamba biashara zinakwenda vizuri na hasa kuisafisha bandari ya Dar es Salaam na kuweka mfumo mpya wa kodi. Hiyo ndiyo sasa, na mambo sasa hivi yanakwenda vizuri. Ukitazama meli zilizokuwa zimejipanga huko, sasa hivi meli zinakuwa cleared, mizigo inachukua sio zaidi ya siku 3-4 zimeshafika inakotakiwa kwenda badala ya mwezi mzima. Ni marekebisho ya kuleta ufanisi mzuri ili wenzetu wafanya biashara wa nchi jirani waweze kupata bidhaa zao kwa haraka zaidi. Nadhani hilo ndio lazima. La pili, unauliza katika hii miezi tangu tumewekeana vikwazo gharama imekuwa kiasi gani? Sina takwimu kwa kweli kwa sasa hivi, lakini takwimu hizo mnaweza kuzifanyia utafiti labda TRA au kule Tanzania Investment Center au Wizara ya Biashara. Kwa mwezi tunapeleka bidhaa kiasi gani Kenya, kama vile unga au gas. Na kwa kweli vizuizi hivi vimeendelea kama miezi 3 4. Sisi hii bidhaa za Tanbond, sio Tanbond, Blue Band ilikuwa ni kama wiki 3-4 tu, lakini si vizuri kuwa na vizuizi vya namna hii. Lakini lazima niwaeleze kwamba katika utangamano wa namna yoyote ile wa biashara kama East African Community au West African Economic Community au hata Ulaya, nchi haziachi kushindana. Mnashindana, lakini pia mnakubaliana kwamba haya mashindano yawe ni mashindano rafiki ili wote tuweze kunufaika. Ndio maana mnatengeneza taratibu za kuondoa vikwazo vya kuondoa tofauti. Haina maana kwamba mkiwa na utengamano wa biashara na uwekezaji na wakazi mambo yatakuwa mazuri wakati wote. Hapana. Lazima kutakuwa na ushindani wa namna fulani. Alafu lazima ieleweke kwamba uchumi wa Tanzania na uchumi wa Kenya ni tofauti. Sisi tu bado tuko katika ile inaitwa least developed countries. Wenzetu wanaitwa middle income countries. Lakini uchumi wa Tanzania unakuwa kwa 7% kwa mwaka. Kenya sijui ni ngapi kwa mwaka? Kama 5 hivi, 4, 5. Sasa hizi tofauti zitakuwa zinajitokeza. Na changamoto nzuri, kuna changamoto mbaya na kuna changamoto nzuri. Changamoto nzuri ni kwamba tatizo linajitokeza alafu linatatuliwa. Na sisi Tumekuwa kila mara tatizo likitokea hatuliachi liendelee, tunalitatua. Na katika mfumo mzima wa biashara lazima patakuwa na kaushindani fulani, lakini hatimaye kunakuwa na vyombo na taratibu za kuondoa tofauti hizo mpaka tena tunakubaliana. Inaweza kuwa katika ngazi za mawaziri, inaweza kuwa katika ngazi za marais, inaweza kuwa katika ngazi ya vyombo chenyewe cha East African Community, lakini hiyo ni sehemu muhimu na inatokea wakati wote katika ushirikiano wa biashara. Katika economic communities zote lazima kuwe na tofauti na lazima kuwe na vyombo vya kuondoa tofauti hizo. Wakati mwingine kunakuwa na aina hata ya mahakama ya kibiashara kuweza kutatua masuala kama hayo. Kwa hivi hii ni dalili ya afya ya ushirikiano. Sio dalili ya udhaifu, ni dalili ya uhai wa ushirikiano. Ieleweke hivyo.